Habari za wakati huu mtazamaji, tupo nyumbani kwa Wastara na kama mnavyoona picha ndogo anaonekana Wastara yupo kitandani na picha kubwa hapa anaonekana ni kijana ambaye tumemkuta hapa nyumbani kwa Wastara. Huyu ni mtu ambaye muda mwingi sana yupo na Wastara, anasaidia kumuuguza. Kwa hiyo yeye anafahamu A to Z namna ambavyo Wastara anapitia hali yake ya kimaradhi. Tumeona maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wasanii wa Bongo Movie kama Johari na wengine, lakini pia kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale kwamba pengine Wastara haumwi, anajifanyisha, pengine anatuetia, anahitaji pesa tu. Sasa huyu kijana ni mtu wa karibu sana na Wastara, ni mtu ambaye anamuuguza. Tunataka tuzungumze naye atuambie hali halisi ya Wastara ikoje. Habari yako?
Habari yangu nzuri,
Pole na changamoto za kumuuguza Wastara.
ninashukuru na nishapoa, namshukuru Mungu nishapoa.
Sawa, jitambulishe wa Tanzania wakujue.
Kwa majina yangu naitwa Official King Mzee Wembe, ila majina yangu halisi ya kuzaliwa na wazazi wangu niliopewa na wazazi naitwa Emmanuel Sostenes Kashumuni. Mimi ni mwenyeji wa Kagera, kijiji Itawa, kata ya Karabagaini, mkoani Kagera kule Bukoba, ndio nyumbani. Ndio
Sawa, upo na Wastara kwa muda gani sasa?
Wastara kwa sasa hivi naweza nikasema labda inaweza ikafika kama mwezi toka niko naye au mwezi au nakaribia miezi miwili toka nimekuwa naye. Yeah.
Sawa, na pengine huwa unakuwa naye kwa muda gani? Labda tuzungumzie siku nzima, huwa unakuwa naye muda gani?
Yaani mimi labda hivi nikiamka asubuhi hapa nyumbani nakuja kumwangalia, na hata nikisikia tetesi kwamba amepata shida na nikija kuitwa nakuwa ni mtu wa kwanza kufika hapa niangalie tunamsaidiaje ile hali inapokuwa imemshika ile ya kutetemeka, kuzimia na kuanza kutoka mapovu, na mtu mwingine anakaa kata kama mtu aliyekufa, misili ya mtu aliyekufa.
Sawa. Kumekuwa na minong'ono mingi sana mitandaoni, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Pengine wewe tuambie hali halisi ya Wastara ikoje kuhusiana na ugonjwa wake?
Hali ya halisi ya dada Wastara ni hali mbaya sana ya ugonjwa. Yaani watu wanakaa wana comment, wanaongea uongo, au wasanii wanajaji mambo ambayo hawajui. Sisi kama sisi au mimi kama msanii ambaye niko karibu na Wastara muda wote, ningewa natamani waje waone hali anayopitia Wastara. Hali ya ugonjwa wa Wastara bado haijapata, yani haijapata ufumbuzi, kwa sababu bado anaumwa, hakuna tiba yote aliyopata hata alipoenda Mloganzila kusema amehakika kwamba dada amepona. No, yani hali yake bado ni mbaya sana, anapitia ugumu sana. Japo tumeona hizo comments za wasanii juzi ya Damu, Mafuvu, Johari wamekaa wameongea mambo yao, lakini sisi mtu niliokuwa naye karibu na wasanii ndio wanajua hali gani anapitia. Sisi wasanii au chama cha sanaa ama baraza la sanaa, ni jumla sanaa ya Tanzania, hatuna mfuko wa kuchangia mgonjwa, ila tuna mfuko wa kuchangia mtu akishakufa. Sasa inabidi tuwe tuna umoja. Kama Wastara ugonjwa lano rumo Wastara uko serious. Kuna muda mwingine sisi wenyewe tunashindwa kulala, dada anakuwa na hali mbaya mpaka tunalala macho mpaka asubuhi. Sio kwamba tu anaigiza, haigizi chochote, dada anaumwa, jambo lake, ugonjwa wake ni jambo ambalo liko serious kiukweli. Sio jambo la kuact wala la kuigiza kama mnavyo mcomment, kama mnavyomsema eti analia sio naomba msaada. No, dada anaumwa, anatakiwa asaidiwe aende India anapotakiwa aende. Mimi inaniuma sana hili jambo. Ningekuwa na sehemu ya kuuza, mimi kama Mzembe ningeuza hata kiwanja ili dada Wastara aende India anapotakiwa aende. Inaniuma sana jambo lake.
Sawa. Kuna ugonjwa ambao unagundulika baada ya vipimo kufanyika, lakini pia kuna namna ambavyo ukiwa na Wastara anakulalamikia kwamba hapa pananisumbua, hiki kinanisumbua, kwa muda huu najisikia hivi, pengine hali yangu imebadilika, iko hivi. Wewe katika kipindi chote ambacho uko na Wastara, pengine ni umetambua sasa ni kipi haswa kinamsumbua mara kwa mara, nini shida ambayo inakuwa inamtaiti mara nyingi na huwa anakuwa vipi? Pengine ukisema saizi hali yake sio nzuri, huwa anakuwa vipi? Hebu tuelezee kwa namna ambavyo wewe unashuhudia kabisa, kwa sababu uko naye hapa.
Kiukweli dada Wastara kama nilivyoelezea mwanzo, yani hali yake time ambayo inakuja sana namuona amebadilika.
Kuna muda dada Wastara unaweza kukuta unamuona hali yake sio nzuri, hata uangaliaji wake wa macho anakuwa sio mzuri, mpaka kuna muda unaona anaanza kuongea kama ulimi, kama ana kigugumizi. Ikishakuwa hii hali hiyo, unajua tayari anaweza kuanza kuona anatetemeka mwili mzima. Mwisho wa siku unamuona amezimia au amekata fahamu kabisa, hana hata ile kuongea ongea, kile ukimtikisa unaona atikisiki kama misili ya mtu aliyekufa. Kuna hali ina change kabisa mpaka tunaogopa humu ndani. Tunaingia ile uoga. Unajua ukiwa na mtu kama hivi unaongea kwa baadaye kuna mtu anabadilika, lazima ujisikie vibaya pia moyo wa uoga lazima uwepo kama mwanadamu.
Imetokea mara ngapi hivyo toka kwa kipindi chote ambacho upo naye?
Hii hali bwana inatokea, yani inatokea, kuna mwingine inaweza ikatokea mara kwa mara, inaweza ikatokea baada ya siku mbili ikatokea. Ila swala la kutetemeka hilo inaweza ikatokea hata ukamuona muda kidogo umekaa naye ukamuona anaanza kunani, anaanza kutetemeka hivyo, na kama kutetemeka, anaanza kutetemeka, akaambia ni la, akalala, akiamka tu yuko vizuri. Lakini kuna muda mwingine anapokuwa amekata kabisa steam au akiwa amepoteza fahamu vile, muda mwingine anaweza kushika hivi mkono na asikuachie mpaka apate ufahamu. Kweli jambo la dada ni jambo la serious sana, ni ugonjwa ambao unamsumbua kwa muda mrefu, mwenyewe linaniumiza sana.
Sasa ni msaada gani ambao sasa huwa mnatoa mkiwa karibu na mnashuhudia hali yake katika hali hii? Msaada gani, huduma ya kwanza ambayo huwa nyinyi mnaitoa sasa wewe?
Msaada tunaotoa sisi hapa bwana, muda mwingine yeye mwenyewe, kuna muda mwingine akianza kutetemeka vile, kuna muda mwingine anaweza kuambia mimi nipe kidonge nimeze, kisha meza akilala, akiamka anakuwa vizuri. Lakini kwenye kipindi kile cha kuzimia, sisi tunabidi kama akizimia hivi, sisi tunakaa tunapiga tu dua zetu moyoni moyoni, mwisho wa siku anakuwa sawa. Maana pale tunakuwa sisi hatuna tena ujanja kusema tutafanyaje, labda azinduke. Yeah.
Sawa. Pengine wewe ni mtu ambaye unamuuguza Wastara, upo naye hapa nyumbani kwa muda mrefu sana, karibia masaa 24 upo naye. Na huwa unajisikiaje pale ambapo unaona kauli za baadhi ya wasanii wa Bongo Movie ambao pengine kwa kipindi hiki walitakiwa kuwa bega kwa bega na yeye, kumshika mkono, kumsapoti na kupigania ili apate matibabu ambayo anataka? Wanavyozitoa kauli za kusema amechanganyikiwa, kila mtu anachanganyikiwa kwa wakati wake. Pengine kauli kama hizi sasa, wewe ukiwa kama mtu ambaye upo na Wastara muda wote na unamuuguza, ni zinawaumiza kwa kiasi gani?
Hizo kauli, maana mimi mwenyewe binafsi kama Mzee Wembe, mimi ni mtu ambaye niko daily masaa 24 niko online, yani niko mtandaoni, kwa sababu mimi simu yangu sipendagi ikose online kutokana na kwamba mimi nafanya sanaa pia, na mimi sipendi nikose online masaa yote. Sasa kama hizo kauli, mimi hizo kauli mpaka za Johari alizoongea na Haji Adamu na Jimmy Mafuvu niliziona na nilizishuhudia hizo video zao wanaongea, lakini wenyewe wanaongea kwa sababu hawajui hiyo maumivu anayoyapitia Wastara, na pia zinanikata kama mimi Mzee Wembe, ambaye mimi najua asili dada anaumwa, na kama mtu anayejua uchungu ambaye ashai kuuguza au ameshawahi kupata maumivu ya kuuguza kushinda na mgonjwa, asingeweza kuongea hivyo. Nakumbuka hata nani huyo Johari alishawahi kuuguza mamake mzazi na hivyo. Sasa kama aliweza shai kuuguza mamake mzazi, na mimi sisi au mimi mzee tunayeuguza hapo kwa dada, tunajua uchungu unaopitia mtu. Kama anauguza mgonjwa, usikae ukaongea maneno yako, maneno ya kuambiwa. Unajua wasanii wengi tunaishi maneno ya kuambiwa. Mtu anakaa hapo anaongea au anaongea kwenye comment au msanii fulani kaongea hivi, na yeye anaongea. Kwa mfano hilo swala la huyu dada yangu Wastara ni jambo ambalo liko very simple. Ni mtu ambaye akatazwi mtu kuja hapa kumuona msanii yoyote, tunaambia ni karibu. Na hata wasanii wachanga ambao wanakuja hapa wanamsalimia dada, watu wanakaa. Kuna mtu alikaa akaongea, nimekuja kwa Wastara nimefukuza. Steve Nyerere hajawahi kumfukuza mtu, hajawahi kuja Steve Nyerere hapa wala kuja tukamfukuza, wala kuna msanii ambaye kuja hapa tukamfukuza. Mtu kama unavyoona dada Wastara, mnavyomjua dada Wastara akiwa humu mwili wake unajulikana, akiwa anaumwa mwili wake unajulikana. Dada Wastara akiwa anaumwa kama hivyo unavyoona ndio alivyo, lakini akiwa humu anakuwa ni mtu mwenye mwili yani mwenye msasi yani mwili mmodo sana, kwa na mwili wake wa kawaida. Lakini sasa hivi anaumwa, unaona sio kama hivi amenenepa, amevimba, ni magonjwa yanayomsumbua kwa vile dadangu Wastara. Yaani si unamjua Wastara mwenyewe, huyu sio Wastara mliomzoea kipindi kile, huyu ni Wastara mwingine, yani yuko kwenye yani anaumwa sana. Sasa nashindwa kuelewa mnaposema oh, anaigiza. Hamna mtu anayeweza kaigiza ugonjwa, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema yani ajiigize kuumwa. Hakuna mtu anayependa matatizo, no. Mtu akiumwa kweli akisema anaumwa, msaidieni, msaidieni.
Ile hizo kauli zenu mnazoongea kina Steve, kina Mange Kimambi, zote mimi nazipata mtandao, maana muda wote niko kwenye akaunti zao watu wanaomuongelea dadangu vibaya. Lakini naamini unaponyosha vidole, tuna vidole vitano vya mikono, lakini kumbuka vingine vinafanya hivi vinakurudia wewe. Hata wanaoona wanalinga na kiburi chao cha uzima waliokuwa nao leo, lakini siku zote hata uwe mrefu vipi, kama huwezi ukaiona kesho yako. Hata ungekuwa mrefu kama brother yangu Julius, namtolea mfano yule brother yangu mrefu sana, kuna jamaa wangu mrefu sana, mtani wangu huyo mrefu sana kwa Tanzania hapa, anaitwa Julius. Huwezi ukajua kesho yako ni ipi kwenye maisha yako.
Sawa. Wito wako ni upi?
Ya wito wangu mimi kwa upande wangu kama Mzee Wembe, mimi naomba kitu kimoja. Kama kuna mtu yote kumsupport dada amsaidie, lakini mambo ya kukaa mnaongea eti haumwi, no, hiyo sio kauli nzuri. Mimi nilikuwa naomba tu tumsupport dada kwa hali na mali, yani tumsaidie kinavyowezekana, tusikae tu kuongea haumwi haumwi, no, inabidi tujitolee, hata kuja kumuona tu ni namtia moyo. Mtu akiwa anaumwa hata usipomletea sukari. Mimi nakumbuka nilipokuja hapa, sikuja hata na mfuko labda machungwa au matunda nimebeba, lakini nilipokuja dada kwa upendo wangu alinikaribisha mpaka leo niko hapa. Na sio kwamba labda kule nilipokuwa nakaa labda nimeharibu ndio nimekimbilia huko, no. Ndio yote narudi na mji wangu, lakini ndio ukiangalia mpaka sasa ni mama ni msimamie swala la dada, na mimi nione siku moja yeye anasimama tena anaenda kufanya kazi zake, anaendelea kufanya movie zake, tunajisikia amani kwa sababu mwenyewe ni msanii, na mimi dada akisimama na mimi hawezi kuniacha kama Mzee Wembe, kwa sababu Wastara ni msanii mwenye roho nzuri sana. Sio kwamba na sababu niko kwake, no, lakini ni msanii ambaye hata yani ukijaribu kumwangalia ni mtu mwenye upendo, ni tuseme ni mzungu wa roho safi, ni mtu ambaye ana roho mbaya. Hata ukimkosea anakuweka chini, anakuambia Mzee Wembe 1 2 3 sijapenda, ukimwomba msamaha anakuwa very simple kukusamehe. Sio msanii mwenye roho mbaya kama mnavyomsema, sio mtu mwenye majigambo au majivuno, ila ni mtu ambaye anataka tumsupport hawezi kwenda ende kwa kutakiwa aende, hawezi kupona.